Si unakumbuka kuna picha ziliwahi kusambaa mtandaoni zikimwonyesha ABDUKIBA na zikadai ya kwamba alikuwa anafunga ndoa nyingine? Zilienda sana viral na hatukusikia kauli yoyote. Leo tunaye ABDUKIBA ambaye ameamua kulizungumzia swala hilo la picha hizo. Ni kweli ameingia kwenye ndoa ama ikoje? Lakini si hivyo tu, ameenda mbali na kugusia lile sakata la Baraka akusema hadharani ya kwamba hampendi ALIKIBA, hata kutoa maneno makali kumuhusu msanii ALIKIBA. Hiyo ilikuja hivi karibuni wakati akiwa kule Mwanza akiperform, basi yeye ndo pale aliporopoka ya kwamba ALIKIBA hamkubali na maneno mengine mengi ambayo alizungumza. Kwa upande wa Kings, yeye akiwa kama mdogo mtu, ABDUKIBA imekaaje kule kwao? ALIKIBA ameichukuliaje hili swala?
Hapana bana, mimi sijaoa. Hey, guys, listen. Mimi sijaoa bana. Nilikuwepo ni best man wa rafiki yangu. Kwa hiyo nadhani nyota ikaniwakia mimi hapa.
ABDUKIBA kaoa tena.
Kaoa, lakini mimi sijaoa bado.
Hautamani kuingia tena kwenye ndoa?
Hivi wenyewe niko kwenye process very soon.
Anaolewa nani?
Anaolewa binti mmoja tu hivi mzuri sana. Ana kila kitu.
Mimi najua mashabiki wanawasubiri kwa hamu kusikia burudani, lakini wanatamani sana wasikie hii kauli kutoka kwako. Kwanza kakako ALIKIBA anaendeleaje? Maana aliposti amekutwa na COVID kwa akashindwa kusafiri. Una comment gani? Au anaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Anafuatilia vile vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa. Hata sasa hivi niko hapa tunaongea, nimetoka nimemwacha. Yuko kwenye hali nzuri. So inshallah atakuwa salama pamoja na dua za Watanzania.
Sawa, tuliona Baraka the Prince aliongea kwenye stage akiwa anaperform Mwanza na ikaenda sana viral. Ameipata na anaizungumziaje ile kauli ya Baraka kusema mpendi amkubali nini?
Mimi siwezi kumsemea neno lolote Baraka. Baraka Watanzania wote wanamjua. So kama aliweza kusema vile akamuona mwenzake, kuna usemi mmoja alisema Chidi, alifanya interview na Millard Ayo, akawa anasema wewe unaniona mimi chizi. Je, mimi nakuona wewe, nakuonaje wewe? So nadhani people itakuwa inajua yani kwamba alichokifanya kuna kitu alitaka. So kama amemuona Ali chizi, unafikiri Ali amemuonaje yeye? Unaenda kuongea mbele ya stage. So tuachane nayo. So issue kubwa sana tumepokea kwa sababu changamoto ndo mziki.
Okay, na yeye haiongelei chochote, labda kuna kitu aliwahi kumkosea.
Yaani hajashtuka, hajafikiria wala hamna kitu chochote alichosema. Amesikia tu hivyo akacheka basi imeisha.
Akiomba msamaha siku aje Kings, wewe unaweza kumpokea, kumkaribisha kwa niaba ya kakako?
Mimi siwezi kumkaribisha. Kwa sababu kama unamkosea adabu mkubwa, vipi mimi nikupe hiyo nafasi? Siwezi. Siwezi.
Hata akiomba msamaha?
Msamaha atasamehewa, lakini hawezi kupata hiyo nafasi kwa sababu kama unaweza kukosa adabu mbele ya hadhira, ndani itakuwaje? Kwa sababu watu wengi wanasemaga bora uonekane adabu yako unaificha kwa ndani, unaiweka nje, kila mtu anajua who is, yani wewe ni nani. Sidhani kama iko sawa. Mimi siwezi kumpokea. Simchukii, sifanyi kitu chochote, ila mimi siwezi kumpokea.
Na mziki wake,
Ni mkosefu wa adabu.
Mziki wake vipi unauonaje? Lakini
Anafanya mziki mzuri Baraka. Si wenyewe ndio tumemkaribisha kwenye game, tumempokea, tumemsupport mpaka leo anaitwa Baraka. Sio kawaida, anafanya vizuri.
Ukiomba mshauri una kipi cha kumwambia?
Sina cha kuzungumza naye Baraka kwa sababu hatupigi story wala kitu chochote.
Bani Abdu, all the best mwanangu na show za Fiesta.
Inshallah, inshallah.